Hivi karibuni naibu waziri ofisi ya makamu wa rais mazingira Luhaga Mpina alifanya ziara ya kukagua viwanda na kujionea namna baadhi ya viwanda vinavyochafua mazingira na kisha kuvitoza faini. Ili kubaini kama viwanda hivyo vimeanza kutekeleza agizo hilo, ungana na taarifa ya James Liatu inayosoma kwako na Doto Bahem.
Hiki ni kiwanda cha Nida Textile Mills Limited kilichotozwa faini ya shilingi milioni 30 kwa kosa la kutiririsha maji yenye kemikali katika mto Kibangu. Clouds TV imefanya ufuatiliaji wa maagizo yaliyotolewa na serikali na kukuta maji ya kemikali yakiendelea kutiririshwa katika mto huo kinyume na sheria ya mazingira. Ingawa Nida Textile Mills Limited wamekataa kuzungumza, kiwanda kingine cha sabuni Royal chenyewe kikatoa ushirikiano na kueleza namna walivyotekeleza agizo hilo.
Mara tu baada ya kupata ile makaratasi yale ya faini, zile dokumenti zote tulizichukua na kuziwasilisha kwenye idara husika.
Ili kubaini namna agizo hilo linavyotekelezwa, Clouds TV imefika ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano na kuzungumza na naibu waziri Luhaga Mpina.
Naletewa taarifa kuhusu ni wangapi wamekata rufaa, kuhusu ni wangapi wamelipa mpaka sasa hivi, kuhusu ni wangapi wamekaidi kulipa, na kuhusu marekebisho ya miundombinu ambayo yamefanyika na yanayoendelea.
Hapa anabainisha hatua zitakazochukuliwa na serikali kwa viwanda vinavyoendelea kuchafua mazingira.
Hizi faini ni utangulizi tu, lakini tutachukua hatua kali zaidi kwa watu ambao wanakaidi na kwa watu ambao hawataki kufanya marekebisho ambayo tunawaelekeza, hasa kufunga kabisa viwanda, kwa sababu mtu onyo la adhabu ile ya faini ile ni kitu kidogo tu.
Ni matarajio ya Clouds Habari kwamba serikali itasimamia sheria na kuhakikisha viwanda vyote vilivyotozwa faini vinalipa kwa wakati.
Nitasoma maoni yako kuhusiana na habari hii ya uchafuzi wa mazingira kupitia mtandao wetu wa Facebook unafahamika kama Clouds News.